Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vya kipaumbele katika magazeti yanayotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, lina habari kubwa inayosema Kikwete, nimefanya mambo makubwa. Nchi ilipo hapa leo ni tofauti na nilipoichukua 2005. Ataka wanaomsema wakumbuke mipaka ya kauli. Chadema yapasuka Bunda kisa Bulaya. Na habari nyingine anasema msajili vionya vyama kwa kampeni za vurugu. Katika gazeti la Mtanzania habari kubwa anasema Lowassa Magufuli kimya kimya leo kurudisha fomu tume ya uchaguzi. Kova apiga marufuku wafuasi kuzomeana. Habari nyingine anasema ufisadi wagubika zabuni uagizaji mafuta. Mgombea urais ACT hadharani. Katika gazeti la Raia Tanzania, Magufuli Lowassa ni kimya kimya leo baada ya Jangwani Magufuli kuanzia Katavi, Rukwa, Mbeya ukawa hakijaeleweka baada ya kunyimwa uwanja wa Taifa. JK, mimi rais wa mwisho kuongoza taifa masikini, asema rais wa awamu ya tano ataipaisha nchi. Bulaya alikoroga Bunda. Na habari nyingine nasema hofu Ukawa kuvunjika ya tanda, uchache wa nafasi za ubunge NCCR walalamikiwa. Gazeti la Nipashe, mtihani mgumu waikabili Ukawa. Na habari nyingine anasema Kikwete amjibu Lowassa kimtindo, na ajali mbili za ua watu 14, watano wa familia moja. Hii ni habari katika gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Majira, Kikwete azijibu hoja za Ukawa, ataka wanaosema nchi imemshinda wapuuzwe, asema wanaotumia uhuru wao vibaya hawataachwa, adai demokrasia ya kuandamana Ikulu haikubaliki. Habari nyingine, Chadema Sengerema watwangana Makonde na Mbatia tunasonga mbele, asema Ukawa hautavunjika, ataka kampeni za kistaarabu. Serikali itawazika waliokufa kwa kipindupindu, asema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kova tunatosha kutoa ulinzi mikutano ya kampeni. Gazeti la Jambo Leo, marufuku kampeni nyumba za ibada. Tume ya uchaguzi yapigilia msumari, Mufti atoa angalizo. Watanzania milioni 23 kumchagua rais ajaye Oktoba 25. ACT Wazalendo yatangaza mgombea urais mwanamke. Rais Kikwete, waandishi acheni ushabiki. Magufuli kurudisha fomu ya urais leo. NCCR yaanika majimbo ya uchaguzi yaongezeka matano. Gazeti la Uhuru, NEC yaonya siasa nyumba za ibada ni marufuku viongozi wa dini kuhubiri siasa. Taarifa za daftari sasa kupatikana kiganjani. Vigogo Ukawa maji ya shingo. Ni Magufuli kila kona kurudisha fomu za urais NEC leo. UVCCM yaitaka polisi kudhibiti Red Brigade. Shaka aonya ikibidi wataingilia kati. Bulaya aipasua Chadema Bunda. Gazeti la Tanzania Daima, hatua tano za Lowassa Ikulu. Utata BVR 8 wafa ajalini. Manji azua balaa CCM. Mbatia atoa msimamo Ukawa. Gazeti la Zanzibar Leo, Shaka Ikulu si chaka la mafisadi. Zoezi la uchukuaji fomu za uraisi, ADC kufanya kampeni za kistaarabu, asema Hamadi. Chauma kuunda mseto wa vyama vyote. Mwanafunzi auawa kwa kuchomwa mkasi. Hii ni katika gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Daily News lina habari kubwa inayozungumzia JK azungumzia uchaguzi wa amani, aonya wadau, asema vitendo vitakavyoashiria uvunjifu wa amani havitavumiliwa. Habari nyingine, msitumiwe na wanasiasa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ya waonya viongozi wa dini. Utalii waimarika licha ya kuandikwa vibaya na vyombo vya habari ni vya kimataifa. Katika gazeti la The Guardian, tangazeni matokeo ya uchaguzi wa uraisi katika ngazi za chini. Hiyo ni rai kutoka kwa viongozi wa dini waiambia Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. 9 wafariki katika ajali ya barabarani. Hakuna nafasi kwa vyombo vya habari kuvuruga amani, asema Rais Jakaya Kikwete. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian. Kwa upande wa michezo, habari kubwa anasema timu ya cricket ya Mumbai yainyuka Nigeria. Kesi ya Hassanol yasogezwa Septemba 2. Waogeleaji waenda kwenye mashindano ya dunia.
Kikosi kazi cha wanawake chataka asilimia 30 ya uwakilishi katika nafasi za FIFA. Gazeti la Daily News, wanariadha da wapo tayari kwa shindano la dunia. Taifa Stars ipo tayari kwa safari ya Uturuki. Kesi ya Hassanol bado katika uchunguzi. FIFA kukuza viwango vya vilabu duniani. Gazeti la Zanzibar Leo, Simba kufuata ubani Zanzibar, Miembeni Sports Club wasuka kikosi cha mauaji, Kaseja aibukia Mbeya City FC na JKU netboli haikamatiki. Gazeti la Tanzania Daima, maamuzi Yanga vs Azam augua, Stars vs Oman nayo ya Otambawa kutimkia Uturuki Jumapili. Yoso watano kujaribiwa Orlando Pirates. Kaseja ajifunga mwaka mmoja Mbeya City. Gazeti la Uhuru, Simba wachezaji ruksa Jangwani, Kaseja atoka mafichoni. Na katika gazeti la Jambo Leo, refa Yanga Azam akatwa, Saanya kuwa Pilato, Jangwani wawaalika Simba. Simba msituni tena Zanzibar, Malinzi mchezaji asiyelipiwa hachezi. Na katika gazeti la Majira, TFF ya wapiga stop mapro VPL na Simba kujipima kwa Mwadui Jumatatu, Wema kuongoza wasanii kumpigia debe Magufuli. Gazeti la Nipashe, Simba yaleta Msenegali Niang ambaye amezaliwa Desemba 5, 1988, mara ya mwisho alikuwa akichezea CF Mounana ya Gabon ambayo alijiunga nayo akitokea Al-Shabaab ya Kuwait. Refa Yanga Azam sasa abadilishwa. Gazeti la Raia Tanzania, Kaseja atua Mbeya City, Maguli Stand United. Na kambi Twiga Stars yatumia milioni 200. Rooney mabao yatakuja tu, Man City ya mbeba Otamendi, Ryan Jones astaafu raga. Gazeti la Mtanzania, Simba ya mnasa Okwi mpya na wasanii wapingana sherehe ya rais, Azam yaitishia nyau Yanga, Kaseja atua Mbeya City. Gazeti la Habari Leo, Kaseja mali ya Mbeya City, Pedro rasmi Chelsea FC, Taifa Stars yafuta ziara ya Oman, TFF ya mbadili mwamuzi wa Yanga Azam kesho. Gazeti la michezo la Championi, Msenegali mpya Simba hatari, ni mdogo wa Mamadou Niang yule aliyeitesa sana Stars. Anatua leo kuanza kazi, atumia saa 12 angani kuifuata Simba. Refa wa Yanga vs Azam abadilishwa, Azam FC vs Yanga kesho. Mabosi Yanga wa mwaga mamilioni kwa wachezaji. Maguri kuna kigogo Simba alitaka kunitapeli, mchezaji auawa kwa kisu akielekea mazoezini. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, habari nyingine inasema Arjen Robben Memphis ya Depay atatisha.